Mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa inaendelea katika maeneo mbalimbali, viongozi wa kisiasa wakiendelea kutoa maoni yao na kuzungumza na wananchi. Na kiufupi ni kwamba kuna jambo ambalo amelizungumza John Heche ambaye ameelezea kuhusiana na namna ambavyo Watanzania wanavyoendelea kupokea yale ambayo wanaarifiwa na wabunge, madiwani pamoja na watumishi mbalimbali wa serikali. Anasema ya kwamba kila kitu nchi hii kimekuwa ni kwa hisani ya Mheshimiwa Rais, sifa zimezidi uhalisia. Umeona bana eh? Kwa hiyo anasema ya kwamba kuhusu sifa ambazo anapewa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wabunge na watendaji wa serikali, John Heche yeye anasema ya kwamba ni sifa ambazo nyingine isingepaswa kutolewa kwa sababu tunajua kabisa ya kwamba kinachofanyika ni kwamba watu wanalipa kodi. Baada ya kulipa kodi, jukumu la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba anasimamia kodi za Watanzania zifanye kazi katika miradi mbalimbali na kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuwepo katika miundombinu mbalimbali ambayo inaboreshwa na masuala mengineyo kama hayo, lakini sio kusema kila kitu kwa hisani, kwa hisani na masuala mengineyo kama hayo. Sijui kwa upande wako unaionaje hii, lakini kwa upande wangu nimekuwa nikiona pia viongozi wengi kila anayezungumza, Mheshimiwa Rais labda ametujengea madarasa, Mheshimiwa Rais ametujengea choo, Mheshimiwa Rais sijui ametujengea kituo cha afya. Unahisi iwe comfortable kuzungumza kama hivi au kuna lugha nyingine ambayo tuna uwezo wa kuitumia kuwasilisha kile ambacho kinafanyika na serikali ambayo ipo madarakani? Kwa upande wangu naona kwa namna moja ama nyingine sio mbaya kihivyo, lakini tunajua kabisa kwamba rais hana hela eh? Hela ni za Watanzania, unajua eh? Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kutimiza wajibu wake, kwa sababu kodi za Watanzania ndo zinamlipa. Kwa hiyo hatupaswi kunyenyekea kihivyo yani ijapokuwa anapaswa kuheshimiwa, umeona bana eh? Na kupewa sifa zake kama kiongozi mkuu katika taifa na katika nchi. Sioni kama ni mbaya, lakini ile unyenyekevu uliozidi kiasi kwamba tunashindwa hata kutekeleza baadhi ya majukumu, kuhoji na kuwa na confidence, hiyo inakuwa ni mbaya. Maoni yako yanakaribishwa pia kwa upande wako. Naamini nini kuhusiana na hichi ambacho anakizungumza John Heche?
Yale yamekuwa ya rais badala ya kuwa mamlaka ya wananchi. Ndiyo maana kila siku bunge linakwenda kuomba kwa rais, mahakama ya nchi yetu inakwenda kuomba kwa rais, wananchi mnaomba kwa rais. Alipokuwepo Magufuli, ikijengwa barabara hii, barabara ilipoanza kujengwa tuliambiwa Rais Magufuli ametuletea barabara. Uongo kweli? Hii si ndio? Leo tunaambiwa Rais Samia anatujengea barabara. Sasa hii barabara inajengwa na nani? Inajengwa na Magufuli, tuliambiwa inajengwa na Samia. Kila kitu cha nchi hii kimegeuzwa kuwa rais, mali ya rais. Ikichimbwa choo hapa Mang'ura, rais katuletea choo, si mnaambiwa hivyo? Ikiletwa dawati shuleni, Rais Samia tunakushukuru kuletea madawati. Dawa ikipelekwa hospitali, Rais Samia. Wanasema hivyo wabunge, uongo kweli? Wanasema madiwani, wanasema wenyeviti wa vijiji, wanasema watendaji, anasema mkurugenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi hii badala ya wananchi kuweka viongozi madarakani, anayeweka viongozi madarakani ni rais. Ndio maana sisi tuliondolewa bungeni. Mimi hata inyeshe mvua asubuhi mpaka jioni, CCM hawana uwezo wa kunishinda Tarime. Walileta vifaru, walileta jeshi la wananchi. Jimbo pekee lililokuwa na jeshi la wananchi barabarani ni jimbo la Tarime. Kuninyang'anya mimi Heche ubunge, na aliyeninyang'anya ubunge kisha tangulia mbele ya haki, na sisi tupo tunadunda hapa leo, kwa sababu rais ndio anaweka wabunge, kwa sababu rais ndio anaweka madiwani, kwa sababu rais ndio anateua si wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara. Sasa kila mtu analamba viatu vya rais, na kinachonishangaza hata rais mwenyewe haoni aibu. Ingekuwa mimi ningeambia nao mnazidisha,